Asante sana.
Baada ya kazi kubwa ambayo mmeifanya leo, mnanyanyua kombe, unaweza kulizungumziaje ushindi huu kwanza mliopata leo na mchezo ambao mmeonyesha leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ushindi ni mipango, ushindi unaandaliwa. Tulijiandaa kupata ushindi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefanikiwa katika hilo. Tuliwaeleza waandishi wa habari kwamba msimu huu tunataka kuchukua kila taji ambalo tutashiriki kwa hapa Tanzania. Na taji la kwanza la kugombea ni hili hapa, na huu ndio mchezo wa kwanza na ulikuwa na taji. Kwa hiyo tumefanikiwa hilo. Sasa tunaendelea kujipanga zaidi kuelekea kwenye michuano ya ligi, kuelekea kuanza kwa ligi kuu Tanzania bara ambayo itaanza Jumatano kwetu sisi tukiwa na Kagera Sugar. Kwa hiyo taji lingine la muhimu zaidi tunaanza kulifukuzia siku ya Jumatano. Kitu kikubwa zaidi kwa wanayanga ni umoja na mshikamano. Tumeshikamana, tumekuwa wamoja, na mara nyingi tukiwa na mshikamano na umoja hakuna kitu kinachoweza kutubabaisha. Na tumeshikamana vizuri, tumeshinda. Tunaendelea kushikamana, tutapata matokeo katika mechi zinazokuja.
Unaweza kusema leo ni Yanga bora iliyoifunga Simba bora?
Sijui nyinyi mtakuwa mmeonaje, yawezekana ikawa Simba dhaifu ndio maana amefungwa. Yawezekana Yanga akawa pia hayupo kwenye ubora wake huo, ingawa amepata ushindi. Lakini tuseme timu zote zimecheza vizuri, timu zina wachezaji wapya, labda wenzetu watakuwa walikuwa muda mzuri mwingi zaidi, sisi hatukuwa na muda mzuri mwingi zaidi wa kukaa pamoja, na kile unachokiona ni kitu ambacho mwalimu ameomba siku 30 za kuweka kikosi chake sawa sawa, kuhakikisha kwamba tunapiga mpira mkubwa na wa hali ya juu zaidi ya huu unaouona. Kwa siku ya kwanza ni leo. Tuangalie mechi zinazokuja siku 30 za training na mechi ili tuone Yanga inaimarika namna gani.
Mwatazama wachezaji wengi ambao wamesajiliwa msimu huu, unaweza kutaja wawili watatu ambao wamekuimpress enough kwamba pengine wanaweza wakaleta vikombe msimu huu katika klabu ya Yanga?
Wachezaji wote tuliowasajili tuliwasajili kulingana na kuwa walituimpress katika mechi zao, katika michezo yao, katika timu zao walizokuwa. Wamekuja hapa, tunachokiangalia ni kwamba tuliwachukua kwa ajili ya kuja kuleta mataji na wameanza kuleta mataji. Kwa hiyo kama ni ndoa tayari ishaanza kujibu. Kwa hiyo tunaanza kuangalia zaidi na zaidi na zaidi ndoa itatujibu vipi. Lakini kinachoonekana ni kwamba katika hali ya kawaida ya kwanza ndoa imeshaanza kuleta matunda.
Kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa na Yanga leo, unaweza kusema kwamba mtaweza kumzuia mtani wenu sasa kulichukua kombe la ligi kuu kwa mara ya 5 mfululizo?
Malengo sio kumzuia Simba kuchukua taji la ligi kuu. Malengo ni sisi kuchukua kombe la ligi kuu. Kwa hiyo hatutaki namna ya kuanza kuzuiana. Sisi tunataka tushinde mechi zetu nyingi tuchukue taji la ligi kuu. Kwa hiyo kama tutakuwa tumemzuia itakuwa ni bahati mbaya kwake. Lakini lengo letu ni kumzidi na kuchukua taji hilo kulirejesha nyumbani. Kwa hiyo hatujafanya mipango ya kuzuiana au kufanya kitu kingine. Sisi tunakwenda kwa ajili ya kucheza na kuchukua taji la ligi kuu Tanzania bara.
Baada ya kuondoka mapema kwenye Champions League, mashabiki walikuwa wamepoteza imani. Una kipi cha kuambia baada ya ushindi huu?
Mashabiki wa Yanga kwanza hawakupoteza imani. Nyinyi waandishi wa habari ndio mliokuwa mnawasemea mashabiki wa Yanga kupoteza imani. Mimi nipo katika magrupu zaidi ya 180 ya wanayanga na ninapokea message za wanayanga kutoka sehemu mbalimbali Tanzania. Wananiambia tuko pamoja, tuko pamoja, tushikamane, tumepoteza game, twendeni kwenye ligi hivyo. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnawasemea na mlikuwa mnawasemea uongo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga hawakukata tamaa wala hawakupoteza matumaini. Walikuwa wanaamini kwamba kikosi chao kimetolewa, ni sehemu ya mchezo, hakijawa sawa sawa, kitakuwa sawa sawa na kitafanya vizuri. Wanasubira na wanaendelea kuonyesha namna gani walivyo wakomavu katika kushabikia timu. Mashabiki wa Yanga sio tu mashabiki wale wa hoya hoya ambao wanaweza wakalipuka lipuka. Wanaweza wakafanya hoya hoya lakini wakiwa na akili zao timamu.
Ukiacha kwamba wewe ni msemaji wa klabu hii, lakini kwako binafsi unakuwa unajisikia vizuri kiasi gani kumfunga mtani binafsi?
Mimi ni shabiki wa Yanga. Mimi ni mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo mimi ni mwana Yanga. Matokeo yoyote ya Yanga dhidi ya Simba ya ushindi yananipa furaha zaidi kuliko matokeo mengine yoyote. Ni kama vile umefunga ndoa. Matokeo ya kufunga ndoa ni matokeo ya furaha zaidi. Kwa hiyo Simba kulingana na jinsi ambavyo wanacheza, mara nyingi ukifungwa unakuwa na huzuni, ukimfunga Simba unakuwa na furaha zaidi kama jinsi ambavyo wao wanakuwa. Kwa hiyo ni matokeo ambayo sisi wanayanga wote wanayatarajia na wanayafurahia.
Na leo umemfunga na kuchukua kikombe,
Sio mara ya kwanza kumfunga Simba na kuchukua kikombe.
lakini ilikuwa ni baada ya muda mrefu sana Bumbuli.
Sidhani kama una takwimu nzuri. Baada ya muda mrefu miezi mingapi? Kwa sababu Zanzibar nilimfunga na nikachukua kikombe.
Lakini alikufunga pale Kigoma akachukua kombe pia.
Wewe umezungumzia nimemfunga na kuchukua kombe afu sasa baada ya muda mrefu.
Shukrani sana Bumbuli.
Nakushukuru sana.